Wito huo umetolewa na Kasim Suleiman ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha Zanzibar Opportunity Institute ZOI kinachojihusisha na kutoa elimu mbadala na ufundishaji wa lugha za kigeni pamoja na kozi ya kompyuta, wakati wa ziara wanafunzi wa chuo hicho walipotembelea maeneo ya kihistoria na vivutio vya utalii. Kasim amesema ziara hizo zinawajengea uwezo wanafunzi na kuifahamu vyema nchi yao, hivyo pindi wanapomaliza masomo yao wanakuwa na uelewa mkubwa zaidi.
Lakini niseme tu kwamba vijana ni taifa la kesho. Kwa lazima tujenge mazingira ili kesho na kesho kutwa wao waweze kuendesha nchi, waweze kuendesha shughuli za nchi na matokeo yake kuweza kusaidia katika kufikia lengo kubwa la uchumi wa bluu. Niseme tu kuna wanafunzi wengi ambao wamezaliwa Zanzibar hii lakini haya maeneo ilikuwa hayajui. Mtu hapajui Paje, hapajui Jambiani, wala wengine hata Jozani pia hapajui. Kwa hiyo katika fursa kama hizo wanapata kuijua nchi yao, lakini pia kwamba tunapowaleta wanafunzi kama hivi pia tunawawezesha kuweza kupata elimu ya maeneo tofauti tofauti. Ina maana hata kesho na kesho wakija kwa tour guide wataweza kufanya shughuli zao katika njia ya wepesi. Lakini niseme pia tunalipia tunapoingia katika maeneo na gharama tunazilipia, kwa hiyo tunasaidia pato la taifa kuweza kuongeza katika pato la taifa na kadhalika. Lakini pia kusoma, haiwezekani kila siku usome darasani tu, wakati mwingine unatakiwa utoke nje usome kwa vitendo katika mambo kama kutoka nje. Kwa hiyo nadhani jambo zuri, pia mtu ana refresh mind yake, anapata new knowledge. Nadhani vitu vizuri katika hali kama hiyo.
Kwa upande wake, mmoja wa walimu wa chuo hicho Harith Mohamed amewashauri walimu na wanafunzi wa vyuo vingine kuandaa ziara kama hizo kwa ajili ya kuwajengea uwezo mkubwa wanafunzi wanaowafundisha.
Tunawafundisha watoto darasani, lakini tunawapa pia fursa ya kutoka nje kuona vitu kivitendo, kwa sababu kusoma tu theory darasani inamwezesha mwanafunzi kuwa bora, lakini sio bora zaidi. Sasa ili awe bora zaidi, mwanafunzi yoyote yule sio wazoi, basi atoke. Wazungu tunasema seeing is believing, kuona ni kuamini.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika ziara hiyo wamesema wamefurahishwa na wamejifunza mambo mengi ambayo walikuwa hawayatambui hapo kabla.
Nimefurahika kiasi fulani kwa sababu nimejifunza vingi. Nimekwenda katika kefu ya nimeona ma design ya mapango lakini sikuingia, lakini nimefurahika. Nimekuja huku nimeona beach, vitu mbalimbali nimeviona. Kipya nimeona vitu vingi, nimesoma mikoko mangrove kwa kizungu, nimesoma ile na nimeweza kuijua. Nashukuru kwa hilo.
Nimejifunza historia ya nchi yetu ambayo sikuijua. Pia nimejifunza mambo mengi tofauti tofauti kuhusu miti ambayo yenye dawa na ambayo yanatumika, ambayo hayapatikani pengine isipokuwa Zanzibar. Pia nimejifunza na vitu vya nature, vya historia ambavyo mpaka sasa hivi tunavitunza Zanzibar na tunaendelea kuvitunza na kuvirithisha kizazi hadi kizazi.
Miongoni mwa maeneo aliyotembelea wanafunzi wa chuo hicho cha ZOI ni msitu wa Jozani, ambapo walipata kufahamu historia na vitu vilivyomo ndani ya msitu huo vikiwemo wanyama aina ya kimapunju, mimea ya dawa, miti ya mikoko na matumbawe na eneo la pango la Kuza, yani Kuza Cave.
Lengo kubwa la muhimu ni suala la elimu. Mfano hawa walimu, elimu watupatia, elimu kwetu muhimu kwa ubora kufahamu.
Khalid Omar, ZCTV Habari.